Wamekongamana kwenye kongamano la siku 5 mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, kutathmini utendakazi wao na mswada ama miswada inayonuiwa kujadiliwa kabla ya kurejea kwa vikao vya bunge tarehe 10 Februari mwaka huu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo katika eneo hilo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muda wa bunge la tatu unayoyoma kwa kasi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiandaa kongamano la faragha la wabunge hawa kubaini ajenda muhimu yakiwemo maswala yenye umuhimu wa kitaifa na ustawi wa taifa.
The scheduled discussions on education reforms, healthcare, social security, the state of the economy, public debt, privatization, and the budget roadmap are intended to sharpen our scrutiny and improve the quality of our interventions.
Utayari wa uchaguzi mkuu ujao ikiwemo bajeti, uratibu wa mipaka na maeneo bunge, ukilenga mwenyekiti mpya wa usimamizi wake kwenye mazungumzo, akiwemo msajili wa vyama vya kisiasa.
The people of Kenya expect leadership, foresight, and integrity from us at all times. Let us not lose sight of the fact that the preparedness of the nation for the forthcoming elections is a matter of national interest. This House has a constitutional responsibility to ensure that the legal and institutional framework for elections inspires public confidence, credibility, and peaceful participation.
Wabunge pia wanatathmini changamoto za elimu na huduma za afya katika kujumuisha mageuzi yanayoendelea kuhusu mfumo wa elimu ya umahiri yani CBE na hali ya mamlaka ya afya ya jamii SHA.
Yesterday I was chairing a committee on pensions, and an actuarial report shows that on the average, our attrition rate is 56%. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of Parliament next Parliament. And we want to make sure that there must be life and good life after you leave Parliament, so that you can be covered health-wise.
Kuhusiana na deni la umma, utoaji wa huduma na uchumi, hazina ya kitaifa itawaeleza wabunge hali halisi ya kiuchumi, usimamizi wa fedha na vipaumbele vya bajeti ya mwaka 2026-27.
Payment of salaries is important. Repayment of our debt is important. But as those in the executive have committed, the people to make sure that that is not done is us in the legislature by offering meaningful oversight.
Kwa sasa Wakenya wanasalia kuona ni ipi iliyo njia bora wabunge hao wataamua kabla uchaguzi wa mwaka 2027 baada ya vikao vinavyoendelea ukumbini hapa. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.